Wale wanakuweka kwenye kundi la mashangazi wanakukosea, wanakupatia.
Watajua wenyewe. Mimi hata wakiniweka kwenye kundi la mshangazi, wakiniweka kundi la sijui la mamazi, sio wakiniweka kwenye kundi gani, mimi I don't care. Mtu anavoniona ndo anavoniona. Unajua mtu ukijiweka ile msafi msafi nini unapendeza muda wote sijui nini, watu wanaogopa, wanajua waume zao watu, jamani tunapendeza. Yaani mimi hata mtu aniite mshangazi, I don't care.
Kwani sifa za mashangazi ni zipi?
Sikulea watoto wadogo. Ndio sifa zao, nasikia nalea watoto wadogo, sijui wanafanya nini, sijui wanafanya nini. Ndio sifa zao.
Wewe upo kwenye kundi hilo?
Mimi kwa kundi hilo sipo mwenzangu. Mimi ninavyopenda njuruku, alisema Makonde, njuruku. Njuruku ipali.
Upende kulea au unapenda kulelewa?
Mimi napenda kulelewa ndugu yangu. Naleaje? Naanzaje kwanza? Naanzaje? Mimi nataka kutunzwa.
Bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni mwendelezo kwenye kile ambacho tumekianzisha, mahojiano na wasanii ambao kwa hakika naweza nikasema kwamba ulitamani uwatazame ama ulitamani uwasikilize kuhusiana na yale mazuri ambayo wamekuwa wakiyafanya kila kukicha. Na nikukumbushe tu ya kwamba muda huu nimejaribu kuwatafuta wasanii ambao wameshiriki kunako tamthilia ya Melissa, moja kati ya tamthilia ambazo zinafanya vizuri sana kwa sasa, inayopatikana kwenye YouTube channel ya Hemedi Chande. Tayari nimeshafanya mahojiano na baadhi ya wasanii, kama bado hujaona video zake endelea kutafuta kwenye YouTube channel yetu Nyundo TV, utaweza kukutana nazo. Lakini muda huu nazungumza na miongoni mwa msanii mwingine ambaye ana kijiji chake kwenye tamthilia ya Melissa na kwenye uigizaji kwa ujumla. Moja kati ya watu ambao kwa hakika wameshafanya mambo mengi makubwa. Kuna mazito wameshafanya, tofauti na kwenye tamthilia ya Melissa kuna mengine mengi mazito. Mamangu, heshima yako.
Nashukuru sana.
Kwema kabisa.
Kwema.
Kifupi, sanaa inakwenda.
Sanaa kama kawaida tunaipeleka. Inakwenda na tunaipeleka.
Timu inasemaje?
Tunaendelea kutimua. Mambo yanaendelea kuwa lele lele huko. Mpango mzima DSTV. Kiangalia DSTV channel 160 unatukuta tuko pale tumejaa.
Kuna muda unajiona kama ukupaswa kuwa mchekeshaji, ulipaswa uwe mtangazaji. Hujawahi kujiona hiyo sehemu?
Najiona kabisa. Lakini tunajua kila tuseme kila shetani na mbuyu wake inakuwa. Kila shetani na mbuyu wake. Kwa hiyo mimi mbuyu wangu umekuwa kuigiza hivyo.
Kifupi, ulianzaje? Ulijitambua vipi kwamba mimi naweza kuigiza, ukaanza kuigiza mpaka leo watu tunamfahamu huyu Mama Pilo kwenye Kitimtim?
Mimi kuigiza nilianza muda sana. Muda mrefu, yani toka kipindi kile michezo ya ATV ile na kina Safina ile, angali Safina linaondoka. Watu ea vyakula vinaungua. Kipindi kile huku Jakaya, huku amka. Huku tunaliamsha, huku tunaliamsha. Kitambo. Mimi bwana kwenye sanaa nimeingia kutokana kwanza nilikuwa napenda jinsi nilikuwa namuona kuna mdogo wangu kutoka mimi ndo yeye ananifuata. Yeye alianza Tamba kipindi kile kwa Dr. Tamba. Kipindi kile Isuka ile wanatengeza, yeye ndo alimdesign Isuka yule nini. Sasa ile anaenda anarudi, kiangalia anasema kitu mbona mimi kama natamani hivi, hebu mimi ngoja nifanye. Basi nilivyoingia nikaona naweza, kaendelea kuliamsha.
Unakumbuka kazi yako ya kwanza ilikuwa ipi?
Da. Yaani kitambo hicho kazi yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa tamthilia moja inaitwa Gubiko.
Gubiko.
Gubiko, ikatoka Gubiko ikaja Uwaridi.
Uwaridi kama naikumbuka hiyo.
Unakumbuka? Utakumbuka sana na bado.
Hayo majina hayo kama yananijia kichwani.
Umeona? Ndo kipindi hicho ndo nimeanza anza, nimeenda. Sasa hivi kama kawaida. Tunafanya kazi tofauti tofauti. Mimi ni msanii waga, kwanza waga sichagui kala cha kwanza. Cha pili waga sichagui kazi. Kazi yote inonihitaji mimi kama msanii nafanya. Kwenye comedy napiga kama kawaida, kwenye serious huku kwenye nini drama hizo hivyo yani. Kama kawaida. Yaani sehemu yote ninapowekwa mama kaa hapa nataka ufanye hivi. Aliamsha.
Unaweza ukasema kwamba sanaa unaidai ama inakudai kwa hapo ulipofikia?
Naidai.
Kweli?
Idai vipi ndugu yangu? Wewe ulikuja hivyo. Inanidaije mimi?
Unaidai? Umewekeza muda mwingi, una pesa zako nyingi zipo kule.
Kama kawaida.
Sanaa mambo mengi yani. Kwanza unajua sanaa iko hivi. Kitu nilichogundua kwenye sanaa, kama kwenye make siwezi kutaja dini za watu.
Ndio.
Lakini sanaa iko, sanaa ukidharau na yenyewe inakudharau. Lakini sanaa ukienda nayo hivi sambamba, mbona utaona mambo safi tu. Mambo telezo.
Kuna muda ni masuala yanaishia. Mambo mtelezo.
Ndio hivyo.
Kumekuwa na wanawake wachache sana kwenye sanaa ya uigizaji hasa kwenye kale yenu ya uchekeshaji. Hii inasababishwa na nini?
Kwenye upande wetu, yani hebu uliza swali lako vizuri.
Kuna makundi, kuna wanawake wachache sana ambao wapo kwenye sanaa ya uchekeshaji, wengi ni wanaume. Hii inasababishwa na nini? Kwa nini wanawake kama mnafeli hivi?
Hapo kwa hapo sijajua ni kwa sababu gani. Kwa sababu lakini kwa sababu mimi niko kwenye upande huo uchekeshaji pia. Yaani kwa mfano mimi niko kote kote. Mimi niko kwenye uchekeshaji, nipo kwenye huku nani kawaida hizi nipo. Umeona? Ni uoga mimi nahisi. Kwa sababu unajua paka umchekeshe mtu kazi sana. Yaani paka mtu acheke. Ujipange. Kwa hiyo ile inakuwa kama ni uoga tu. Kwa mimi nikienda kwenye uchekeshaji, naweza kumchekesha mtu kweli? Au naweza kumbe kuchekesha ni script. Inategemea wewe na nani director wako anakuelekeza vipi au anakupanga vipi. Unajua director ndo anakufanya wewe uonekane unachekesha. Story yake ndo anafanya huyu hapa. Huyu story akicheza hivi au akifanya hivi. Yaani mimi naweza nikapewa story hivi niicheze au nifanye. Naweza nikacheza nikaenda na ile story sawa sawa sambamba, watu wakacheka. Lakini ni story, sio kwamba mtu anaogopa wote mimi siwezi kuchekesha sasa mama kama mimi nitachekeshaje? Au naweza pale mimi naweza nikafanya kitu kweli watu wakacheka. Mtu anayefanya mtazamaji acheke ni story na director.
Hivi unapokuwa unavaga vile viatu vya kuchekesha kama mchekeshaji kwenye kazi zako za kuchekesha, familia yako inakutazama vipi? Kuna muda familia ama watoto ama wajukuu ama mume ama wazazi wanakuambia bwana, hii kazi haikufai, mbona unajichetua sana? Au endelea kukaza kwa sababu unaingiza hela, huwa wanakutazamaje?
Mimi familia yangu kwanza inanitazama, kwanza inatazama kazi yangu kama kazi ambayo inatufanya tuishi, tuseme. Umenielewa? Kwa hiyo wananishauri mimi vizuri. Wakiniona labda na stress wanaweza wakanitoa stress. Huyu unaweza kawa mama anaenda kazini lakini mbona kama hayuko sawa. Hebu ngoja na tujaribu kumweka sawa ili akienda kule afanye vizuri. Wote wananishauri nifanye vizuri. Familia yangu hamna hata mmoja anasema hivi mama pale ulivyofanya hivi sio nini, kwa sababu wanajua mimi niko kazini. Pale niko kazini. Kitoka pale nikirudi nyumbani ni mama kama kawaida na familia yangu kama kawaida. Pale nikiwa kazini mimi hata nikiambiwa piga sarakasi mimi napiga. Niko kazini baba. Baba kazi maokoto.
Muhimu mkono uende kinywani.
Umeona? Kama kawaida.
Kwenye sisi mitandao mara nyingi unajua watu wa mitandaoni wanakuwa na maneno ya ajabu. Kuna siku washaye kukuandika design fulani hivi hadi ukasema da, hii mitandao inatamani nijengue kuwa msanii.
Mimi nimeshaandikwa nani kipindi kile nimefanya interview zile. Mama mtu mzima alioachwa sura imemshuka, sio yani mambo kibao. Hizo comment ndo tushazizuia.
Ile kusema mume amekukimbia.
Hizo ndo tumeshazizuia. Sijui nani, sijui mama, sijui anapenda watoto wadogo, sijui mshangazi, sijui kufanyeje. Yaani yale ni maneno. Mimi hayanikoseshi kwamba eti nisifanye kazi au nikiwa kwenye kazi yangu basi nisiwe strong kwa sababu nitaonekana hapa kitu fulani. Kifanya hivi hapa mimi nachapa kazi. Yaani kwenye kazi hapa mimi bosi wangu
Shakupa script yako unaenda nayo.
shanipa director wangu shanipa script yangu, anasema wazungu
Na hivyo hivyo.
script. Shaimeza hapo.
Unaenda nayo.
Mimi naenda napita nayo. Napita nayo humo. Mimi siangalie eti wewe sijui watu watasema hivi, sijui watu. Jamani, sanaa kazi.
Kama kazi nyingine.
Kazi kama kazi nyingine. Sanaa inafanya watu tunaishi mjini, tunapendeza. Sanaa. Mpo jamani?
Wapo. Wale wanakuweka kwenye kundi la mashangazi wanakukosea wanakupatia.
Hao watajua wenyewe. Mimi hata wakiniweka kwenye kundi la mshangazi, Wakiniweka kundi la sijui la mamazi, sio wakiniweka kwenye kundi gani, mimi I don't care. Mtu anavoniona ndo anavoniona. Unajua mtu ukijiweka ile msafi msafi nini unapendeza muda wote sijui nini, watu wanaogopa, wanajua waume zao watu, jamani tunapendeza eh. Yaani mimi hata mtu aniite mshangazi, I don't care.
Kwani sifa za mashangazi ni zipi?
Sikulea watoto wadogo. Ndio sifa zao, nasikia analea watoto wadogo, sijui anafanya nini, sijui anafanya nini. Ehe, ndio sifa zao.
Wewe upo kwenye kundi hilo?
Mimi kwa kundi hilo sipo mwenzangu. Mimi ninavyopenda njuruku, alisema Makonde, njuruku. Njuruku ipali.
Upende kulea au unapenda kulelewa?
Mimi napenda kulelewa ndugu yangu. Naleaje? Naanzaje kwanza? Naanzaje? Mimi nataka kutunzwa. Shazoea kutunzwa. Leo uje kwangu mimi nikutunze inahusu.
Kwani huyo alikuwepo amekuzidi umri?
Yupi?
Huyo.
Sijui. Ehe, bwana wewe tuendelee na habari zako nyingine. Ehe, haya.
Sasa watu lazima wajue kwamba huyu naye ni miongoni kati ya wale, kwa sababu mtu akishaona bleach anapagawa.
Hata pagawa wapi? Mimi ndo nani yangu, ndo karakta yangu. Mama Pili kama Mama Pili wa kitimtimu, bleach kichwani ndo kawaida yangu. Umeniona eh? Habari ndo hiyo. Ndio. Mimi sijazoea kulea wewe. We, naanzaje?
Nitamani nikuulize hivi vijana wadogo wadogo wanakujaga DM kama ni Instagram, Facebook, namba za simu wanasumbua.
Wengi. Wengi, kuna na wabroko wengine wa kutosha. Hizo kupiga hizo namba, maana mtu unaweza ukatoa namba hivi kwa sababu ya kazi. Umeona eh? Jamani, mkinihitaji mimi fulani fulani, namba zangu hizi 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 kwa ajili ya nini? Kazi. Lakini mtu ile namba anafanya sasa kukusumbua. Asubuhi, usiku, mchana, ukimuuliza shida nini? Oh, mimi nitakulea vizuri, nitakulea mimi na shida kulelewa. Oh, mimi sijui nitakufanya hivi, nitakufanya hivi, sijui nini, uongo. Wanajua mimi labda mshangazi nalea watoto wadogo. Mimi sio mimi silei, mimi nalelewa. Yaani ukija kwangu kwa sababu ya kulelewa umepotea. Mimi hapa hapa. Money, money is talk.
Kuna watu maarufu kwenye hao? Watu maarufu maarufu hao ambao wanasumbua.
Umefanyaje?
Kuna watu maarufu maarufu au wote ni
Hiyo chini ya carpet.
sio kama wataje majina useme tu hapo hakuna. Ili wenyewe wajijue kwamba wanasumbua, yaani tunawachana.
Wapo. Bwana umbea staki. Umenielewa eh? Umbea staki.
Hivi hujawahi hata kuwaza kwenda Wasafi pale kuchukua kipindi cha Marehemu Dida huku hivi ni mikoba, huwezi kuendesha kule jazi ile.
Jahazi mbona jahazi? Mbona iliendesha vizuri sana ile tena bila tanga. Ilo jahazi naliendesha bila lile shuka lile.
Shamsham.
Maana ile tanga maana nikisema tanga wengine hawaelewi. Bila lile shuka lile.
Shuka jeupe.
Inaondoka namna hii. Ndio hivyo. Si unajua kila nafasi ni sasa hivi watu kazi wanashikana mikono ndugu yangu. Wanashikana mikono, sio tu kurupuka, hata uwe na masivi yako, hata uwe umesoma mpaka kichwa umekeka baharini siku 8. Utakaa na mavyeti yako ndani, utakaa na nini? Tunaona watu kibao wanafanya kazi, shule hatujajua alienda saa ngapi wala alisoma muda gani.
Ukiwatazama wana lolote kukuzidi yani. Weupe.
Habari ndio hiyo.
Mama Pili, nimekuona siku hizi kwenye tamthilia hizi za kwenye YouTube hizi. Mbali na zile za kwenye DSTV kama ni Star Times, Azam. Mona kama mmerudi nyuma hivi kuja huku kwenye sehemu zingine huwa zinalipa sana, maana yake nini?
Kwanza badilisha kauli yako, hatujarudi nyuma.
Yaani kama mmegeuka maana yangu.
Na baraka unaposema nimeogopa.
Kama kurudi nyuma kama mmeishiwa.
Yaani nimeogopa unaposema kurudi nyuma. Nimeogopa mwenzangu. Kwanza watu wanasemaga riziki inakuwa inapatikana popote. Ukishaona huku riziki inapatikana, unaenda unachukua huku kidogo. Ukiona huku riziki inapatikana, unachukua huku riziki. Ukija ukichanganya inakuwa una mzigo mkubwa. Kwa hiyo watu wengi wamekimbilia YouTube pia ni kwa sababu hiyo hiyo ya kutafuta riziki. Kwa sababu kipindi kile ilikuwa YouTube hailipi. Ndio maana watu walikuwa hawaoni huko wengi. Lakini sasa hivi YouTube inalipa. Kwa hiyo kila mtu anakimbilia sehemu yenye maslahi pia zaidi. Basi mimi naona ni hivyo tu. Kwa nini watu wamekimbilia YouTube? Kwa ajili ya maokoto.
Kubwa inafanya mimi nikutafutie hapa. Kule kwenye kitimtimu upo. Ni kwa maana au nataka nikugombanishe kidogo. Nani ambaye bosi wako yupi ambao ukimwangalia hapa simu ikiita una enjoy nenda kuchukua fuba? Nani ambaye hana mkono mfupi kati ya hawa ambao unafanya nao sana kazi?
Mimi mabosi zangu wote wanakogawana mikono mifupi. Hilo namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamina. Mwenyezi Mungu kwa upande huo. Mimi kwa upande huo sinaga shida. Yaani mimi kila bosi ninofanya naye kazi hanaga mkono mfupi. Nadhani kutokana na tunavyoheshimiana, tunavyojaliana. Unajua kuna mwingine unaweza ukampigia simu, halo, bwana mama, mimi kuna kazi yangu labda hivi na hivi. Unaye kashaanza kazi zake hizo za YouTube hizo. Sasa mimi kazi zake za YouTube mimi zitanisaidia kitu gani? Si nini, tunajua zile dharau. Lakini cha kwanza mimi dharau sina. Hicho ndo cha kwanza katika maisha yangu. Vitu muhimu ambavyo nimevijengea wigo kwamba usije wigo wangu ukavunjika, vile vitu vyangu vya muhimu kama vikaenda na maji au vikaenda na mafuriko. Cha kwanza nidhamu. Mimi sio mtoto, sio mtu mzima, sio mvulana. Yaani huwa kwanza nidhamu. Sehemu ya kazi tunaheshimiana. Tufanye kazi tuheshimiane. Sehemu ya kuongea masiara, kutaniana, tunataniana. Ikifika muda wangu kama mama navaa usika wangu na kuwa kama mama. Kuna sehemu watu wamekosea hata nikiwa kambini. Na navaa mama wangu na waelekeza. Hichi bana hivi na hivi hivi na hivi. Umeona? Cha kwanza nidhamu, cha pili heshima kwa kila mtu. Umeona? Sio mdogo, sio mkubwa, sio nani, yani heshima ile kuheshimiana. Umeona? Kingine ni kuheshimu kazi ya mtu. Unajua kazi ya mtu hata kama ndogo iheshimu. Hata kama ndogo iheshimu. Unapoiheshimu kazi ya mtu, yule yule mwingine unapomheshimia kazi yake, huyo huyo tena ataenda kuongea sehemu nyingine, utapata tena kazi nyingine, watakuita kutokana na nidhamu yako na heshima yako na upokeaji wako wa kitu cha mtu.
Ili ufanye kazi na mtu, ili mtu akikutaka afanye kazi na wewe, huwa unaangalia nini hasa?
Mimi kwanza mtu akinitaka kufanya kazi na mimi, kwanza naangalia story. Naangalia story yake, naangalia uhusika wangu. Umeona eh? Halafu kingine naangalia pia maokoto, kwa sababu sisi binadamu tuna familia. Mwingine anaweza akakwambia bwana, kazi yangu naifanyia Mwanza, au kazi yangu mimi naifanyia wapi, inabidi utoke nje ya Dar es Salaam, una familia, inabidi ujali kwanza familia yako, unaiachaje, unafanyaje ili ukiondoka, hata ukikaa huko kwenye kazi zako ufikiri kwamba mimi nyumbani nimeacha familia inakuaje inakuaje. Mimi nataka nikifika location nikianza kufanya kazi ya mtu nisiwaze na wala nisifikirie, ili nifanye kitu kizuri.
Sawa, tuingie kwenye Melissa. Natamani nifahamu kwanza ilikuwaje hadi ukakutana na Hemedi Chande mpaka kuingiza kwenye Melissa, au kwa mara ya kwanza nakupa story ya Melissa, nini kilikuingia kichwani?
Cha kwanza Hemedi Chande mimi sio mara kwanza kufanya naye kazi. Nishafanya naye kazi zake nyingine. Na ndio maana aliniita pia, aliniona kwenye kazi zake nyingine imefanya vizuri. Ndio maana akaniita kwenye kazi yake hii ya Melissa. Mimi alivyoniita nicheze kama mama mkwe wa Melissa. Kwanza alinipa story, alinipa script. Nikaisoma yote. Kwanza alinipa story kwanza, nikaisoma story yote nikaimaliza. Akanipa script, nikaipitia script, nikaisoma, nikaielewa. Nilivyoielewa nikamwambia hii naicheza. Nikamwambia hii umeniona hapa. Nitaicheza. Kwa kweli story ya Melissa kwanza ilitakiwa ubandidu. Ilitakiwa ubandidu. Unajua paka unavyofanya kitu, kwa mfano unaweza ukamtesa mtu kwenye kazi, alafu ukapita sehemu watu wakakusema sana. Unajua hii Melissa mimi ishasemwa sana.
Umesimangwa.
Ishasemangwa sana. Wewe mkwe wewe hivi. Wewe unamtesa Melissa wewe. Wewe acha si kufanyaje kufanyaje. Mimi sasa kwenye akili yangu nasema kazi nimeifanya.
Nimefanikiwa.
Kazi nimeifanya kwa sababu mpaka mtu anaona kabisa kweli fulani nimemtesa au nimemnyanyasa.
Nimeifanya, nimeitendea haki. Kiukweli alivyonipa ile story, basi kwa kuwa tumeelewana na kulikuwa na maelewano tu mazuri, ikabidi niitendee haki story nicheze. Niona story yake nzuri imesimama tu.
Nimekutana na mashabiki zako kwenye comment nauliza, hivi ile roho unayo mule ndo roho yako wenyewe au ndo umepandikiziwa?
Hapana, mimi nina roho nzuri sana. Yaani nina roho fulani ambayo hata mtu akiniuzi. Yaani mtu akiniuzi kama hapo mimi namwambia hapo hapo. Bwana wewe bwana hapa umefanya hivi hivi mimi sijapenda. Alafu baada hapo tunaenda sawa. Au kuna sehemu umenikosea mimi nakwambia after hapo mambo kama kawaida. Mimi nina roho nzuri, yani kwanza wasanii wengi wananijua mimi roho yangu. Kwa hiyo wasanii wenzangu, baadhi ya wasanii wenzangu wananijua mimi nikoje. Yaani ile roho tofauti. Pale niko kazini. Pale nilikuwa kazini na nilivaa husika. Na ndio maana niko vile.
Uliwezaje kumwekea madawa sio nini mwanao? Ile roho hata mimi kidogo pale ulinikwasa, nisiwe mnafiki. Umemlewesha mwanao akalala kitandani, amelala na mkwe ambaye wewe ndo unamtaka, mwisho wa siku apiga picha. Uliwezaje?
Si ndio hivyo ninavyosema. Ni kuvaa husika, yani eti nikamwekea madawa tena mimi ndo nilikuwa kimbelembele kweli kweli.
Changamka, mbona unalegea? Unamwambia mkwe unamtaka.
Achangamki, anaweka madawa mwisho ufumwe bure, kachapu maliza. Niliweza kwa sababu script ndo iliniambia vile. Na mimi nikaiongezea mbwembwe udambwi dambwi. Basi niliweza kufanya kwa sababu ndo script na ndo kazi. Nilivaa tu husika nikafanya.
Lakini kwenye maisha ya kawaida ushawahi ku experience kitu kama kile, kama ushakuwa mama mkwe design ile, ushakuona mtu wako karibu ama?
Hapana. Hapana. Kwenye hali ya kawaida sijawahi kufanya vile na wala sijawahi kumfanyia mkwe wangu vile yoyote.
Kweli.
Kweli, hata kwa nini nidanganye jamani? Mimi nakwambia kweli, yani ninachokifanya kwenye uhalisia na kwenye kazi vitu viwili tofauti.
Na hizi season ya kwanza imeisha, tutarajie nini kwenye season inayofuata?
Mtarajie tu vitu vizuri. Kwanza ni cha kwanza ni cha kumuomba Mungu atupe tena afya njema na utashi, na watu wasanii tena wafanye zaidi ya vile kazi ile iliyoisha, hiyo inakuja tena ifanyike zaidi maradufu. Umeona, watu wapende tena zaidi. Kiukweli kwanza watarajie vitu vizuri. Hemedi hajawahi kukosea. Wewe unajua, hajawahi kukosea, hajawahi kufanya kitu ambacho mtu hawezi kukielewa. Yaani kitu anachokifanya watu wanakielewa. Kwa hiyo watarajie vitu vizuri vinakuja suni. Yaani bara hatari, yani kushinda vile.
Ndoa ile ambayo unaitaka wewe itatokea kweli? Ile ndoa ambayo umeitaka.
Kwa uwezo wa Allah ile ndoa itatokea. Watu wasubiri udambwi dambwi na utamu, waangalie kwenye hiyo ndoa itakuwaje.
Lakini ukimtazama tu Melissa vile alivyo, ukimtazama na yule mkwe ambaye unamtaka wewe, nani ambaye anaendana na Hemedi pale?
Kuendana sio shida ndugu yangu. Unaweza ukampata mwanamke ana tako moja. Wewe ushawahi kuona mwanamke ana tako moja na maisha yanaendelea. Hey, mi live hivi bila chenga. Na mahaba nginja nginja bibi. Chooni kusindikizana kuoga. We ndugu yangu we.
Kikubwa nini sasa kama sio kuendana? Kikubwa nini?
Kikubwa ni kuelewana na kufuata sheria za mume na kuweka nyumba sawa, ionekane hii nyumba kweli ina mke. Kwa sababu unaweza ukawa sawa mnaendana tena una shape tena kitako hata ukivaa kitako cha bandia tena una siku hizi tena
Inaonekana kipo.
umetoka hapo mwenyewe ile siwigi lako tena hapa shi, ukiingia ukitoka ukifungua mlango hapo hiyo harufu unaipata ndani ndugu yangu hatari. Au hata ukikutana naye mwenyewe toka pendeza tena mzuri nini nini, umefika ndani tena kaanza tu ile dira la kwanza tu kutunduka kwenye msumari, unasema unaitwa nani? Unasema hapa kazi ipo.
Kazi ipo.
Watu sasa hivi wanaangalia mnaelewanaje ndani, mnaishije ndani.
Unakwenda kama kungwi sasa.
Tena naona naenda mbali. Hebu naomba niishie hapa hapa.
Zungumza na mashabiki zako, watu ambao wanakupenda kuanzia kwenye kitimtimu, kuanzia kule kwa Joti na hapa kwa Melissa, waambie chochote ambacho labda sijakuuliza au ulitamani waambie, hasa mashabiki zako.
Cha kwanza mimi nawaambia mashabiki zangu, kwanza na wao nawapenda kama wanavyonipenda mimi. Nawapenda Na najitahidi kufanya vizuri ili kuwalizisha na wategemee mambo mazuri pande zote. Yaani Mama Pili, si Mama Pili niseme si Mama Pili kama nani. Yaani Mama Pili yuko pande zote. Mama Pili anacheza kama shangazi. Mama Pili anacheza kama sima mdogo. Mama Pili sio anacheza kama, yani vyovyote unavyotaka Mama Pili acheze kwenye kazi yako, kwenye tamthilia yako, kwenye filamu yako, anacheza. Nikiwa kwenye kitimtimu, Mama Pili kwenye kitimtimu, natimua kule. Kinawaka huko kwenye kitimtimu. Nikiwa kwenye kasti nyingine, mama kama mama, nawasha moto wangu wa umama kama kawaida. Nikuwa na kuna kazi nyingine iko Zuku, wewe hujaiona wewe?
Umeenda kama nani?
Nacheza kama mama.
Umepoa.
Mke wangu nani, mume wangu Simba.
Wewe.
Si unamjua MC Simba? Yule ndo mume wangu kwenye hiyo kazi. Hatari. Huko nako nimekiwasha kinamna yake. Kila upande, yani mimi kila upande naopelekwa naenda. Nikifika huku mama aliwasha hiki na kiwasha. Mama ukifika huku kiwasha, kwa sababu mimi sichezi comedy tu peke yake. Nacheza kazi tofauti tofauti. Tamthilia za kawaida nacheza, filamu nacheza, matangazo nafanya. Kwenye miziki wananiitaga mama, tutacheza kama mama, nacheza.
Wewe kama MC kwenye mashughuli?
Kwanza mimi mwenyewe MC.
Asante.
Mimi mwenyewe hapa nilipo ni MC.
Piga tangazo za mwenye sherehe yake na kupataje?
Jamani. Mkinihitaji kwenye kazi yenu ya UMC, mimi nafanya kwenye MC kitchen party, nafanya kwenye harusi, nafanya kwenye single, goma la ndani nami nimo. Ukitaka kunipata sasa, ingia kwenye Instagram yangu, andika Mama Pili Kitimtim, pale utanipata, na namba zangu za simu nimeziweka huko, sababu sasa hivi watu wengine tunaogopa. Ukianza tena 079 18 silali usiku. Hizo simu zake. Jamani, tunatoa namba za simu kwa sababu ya kazi. Sio tena mtu unatoa namba ya simu basi usumbuliwe, uvunjiwe heshima. Wengine tuna heshima zetu jamani. Mimi ukinihitaji kwenye kazi yako yoyote, kitchen party, sio harusi, sio nini, unaingia kwenye Insta yangu, unaandika Mama Pili Kitimtimu, umenipata. Ehe. Na kuna namba zangu kule kwenye Instagram.
Kwenye Instagram.
Mimi kote na namba zangu Insta, TikTok, pia kuna namba zangu za simu.
Jina hilo hilo.
Jina hilo hilo natumia.
Mama Pili Kitimtim.
Sawa, upo.
Sawa. Nipo. Sawa, mimi nashukuru kwa muda wako.
Nami pia nashukuru kwa muda wako wewe.
Bwana, ilikuwa ni mazungumzo mafupi na matamu na dada yangu hapa Mama Pili Kitimtim. Mengi tumezungumza, lakini kubwa zaidi, nenda kwenye Instagram, jina lake natumia Mama Pili Kitimtim, nenda kamfollow. Kuna namba zake za simu pale, kama wewe ni miongoni mwa watu ambao ungetamani kufanya naye kazi ama kumpa kazi ya MC ama una kazi yako ya kuigiza, nenda kachukue namba hizo. Usumbufu hataki, anasema yeye alei vijana, anataka kulelewa. Kubwa zaidi kwenye haya ambayo tumeyazungumza hapa, hebu tuambie kwenye comment vipi ambavyo unafurahishwa na uigizaji wa Mama Pili Kitimtim, kuanzia kwenye kazi zote ambazo uliwahi kumuona kwenye huko Kitimtim mwenyewe, kwenye Melissa. Wewe mwambie bwana, sehemu fulani ulivyofanya mimi nimeenjoy sana, nimefurahishwa na uigizaji wako. Msafara wa Mamba na Kenge wa Kosi. Kama kuna sehemu ambayo aliwahi kukukwaza, nenda kamwambie kwenye comment, sehemu fulani ulifanya hivi, mimi sijapenda. Yeye kwa muda wake atatafuta muda aje kusoma hizi comment, na kama kuna sehemu ambapo anaweza akajifunza ama akabadilika kupitia kwenye comment yako, anakwenda kuifanyia kazi. Mimi nikwambie tu, kumbuke
Na nasema na wakumbuke kwenye familia yangu, kwenye utumbo wangu, vipaji bado vinakuja. Vipaji bado vinakuja. Wasubiri tu mambo mazuri. Na mwanangu anaimba, anaimba nyimbo za Injili. Kwa hiyo wasubiri pia udambwi kutoka kwenye nyimbo za Injili.
Ni matangazo bila kulipia. Ana mwanawe naye anaimba nyimbo za Injili, anakuja star baadaye. Kazi yangu ni moja tu, kutafuta interview, kukupostia. Kazi yako ni kulike, kucomment, lakini kubwa zaidi kusubscribe. Hii ni Nyundo TV. Thanks for watching.